Unaitwa nani dada?
Sharifa.
Unaitwa nani?
Sharifa.
Nani?
Sharifa.
Ulikuwa na shida gani Sharifa?
Hamna, nimejisikia tu kama nalia.
Yaani ulikuwa hujui, ukajisikia tu unalia. Hiyo ndio shetani. Unajua shetani huwa hapigi hodi. Yesu anasemaje? Nasimama mlangoni nabisha hodi. Yesu ni mstaarabu sana. Lakini shetani hapigi hodi. Anaingia tu fyap. Kwa hiyo binti alikuwa haelewi nini kinachoendelea, amejikuta yuko huko. Nani amekuponya? Unajisikiaje sasa hivi? Unajisikia vizuri? Mpigieni makofi, Sharifa ameponywa na Yesu. Unajua Yesu hana dini my friend. Dada unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Winnie, ulikuwa na shida gani?
Kwa najihisi tu mwili mzito.
Unajisikia mwili mzito baada ya maombi?
Nimejisikia mwepesi.
Mama, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Moyo.
Umeumwa kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Nitakiwa nifanyie operation ya moyo.
Unatakiwa ufanywe operation ya moyo. Nisikilize, Yesu anakuponya. Nenda kwa madaktari, watakupima tena na watashangaa, watakuambia ya kwamba huhitajiki kufanyia operation tena.
Amen.
Lakini rudi tena kwa madaktari.
Amen.
Usiache kwenda kwa madaktari.
Amen.
Nenda wakathibitishe muujiza wa Mungu. Inua mikono yako miwili mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndio uliyeumba moyo wa mwanadamu. In the name of Jesus, I release power. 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 Kuna operation inaendelea hapa. Nasema hivi, kuna operation inaendelea hapa. Binti njoo. Mimi hapo mimi ndio namchukiaga shetani anapowaonea watoto wadogo. Yaani mimi ndio, yani light angelikuwa yuko kwenye mwili shetani, mimi angenijua. Ningekata kidole taratibu, kidole cha kwanza, kidole cha pili, kidole cha tatu. Sababu hebu fikiria, mtoto unasoma darasa ngapi? Usomi. Ulikuwa na shida gani?
Nimeteseka sana, nilikuwa nimeumwa vidonda.
Umeteseka sana. Kwa miaka mingapi?
Miaka yenyewe sikumbuki nimeteseka kwa miaka mingapi.
Yaani ameteseka miaka mingi maisha yake yote huyu binti. Unaona shetani alivyo mbaya. Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na mzee Legama.
Umekuja peke yako? Unakaa wapi?
Kwa mzee Legama.
Inua mikono binti yangu juu. Mungu mwenye nguvu sana, mhurumie huyu mtoto. Naomba umponye kabisa. Umfungue kwa jina la Yesu. Amen, amen. Mama, hebu niambie nini kilikuwa kinakusumbua?
Ganzi.
Ganzi.
Ndio.
Na pale niliona umekuwa umekaa kwenye kiti.
Ndio.
Sasa umesimama mwenyewe.
Ndio.
Unaweza kutembea mwenyewe.
Natembea bado sijakaza vizuri.
Hebu twende hapa, twende na mimi. Fuata mimi, fuata mimi mama, fuata mimi. Fuata mimi mama. Fuata mimi mama. Jamani, huyo ni nani? Tuna mafuta ya upako. Tuna maji ya upako. Tunauza chochote. Tunalo nini? Jina linatosha. Watanzania, jina linatosha. Dada, unaitwa nani?
Florida Florian.
Nini kimetokea?
Maumivu kwenye mwili.
Ulikuwa unasikia maumivu kwenye mwili wako? Kwa
Tali. Sasa mwili unauma, unachoma choma choma choma.
Yaani tulipokuwa tunaomba unasikia vitu vinachoma choma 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 choma.
Tunatembea.
Nyosha mikono, hiyo ndio kazi ya Yesu. Funika macho yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kazi za ibilisi hazina mamlaka tena.